Kwanza hebu rudini ili mpate kuolewa, alafu mkaishi vyema kwa waume zenu. Rudini mfate maadili yenu ya zamani, fuateni tabia zenu njema za zamani, sio tabia za sasa hivi. Sasa hivi hakuna mwanamke anayofaa kuoa. Sasa hivi pana mwanamke anayotakiwa kuolewa hakuna. Sasa hivi kunatakiwa uwawara tu, na ndio maana sasa hivi Tanzania uwawara ndio umeongoza wengi. Haumkuti mke na mtu na mume wake, unamkuta mtu na bwana wake, kwa sababu moja tu. Ndio maana huwezi kumkuta mtu na mume wake, unamkuta mtu na mvulana wake, mtu na awara yake, mtu na mpenzi wake, kwa sababu moja. Kila wakikaa zile tabia zishaivana, tabia zile wameshazoeana kwa sababu wamekutana klabu. Tabia zao walizokuwepo pale ni za klabu klabu. Yaani wakitoka hapo wamekaa kuanzia asubuhi mpaka jioni, jioni waende klabu. Wanawake hao hawafai kuolewa. Mwangalie mke maadili yake, mwangalie tabia lake. Tumeambiwa tuangalie pia na makoo. Mitume yetu iliyopita wametuambia tuangalie na makoo, koo la kuoa pia uangalie. Lakini sasa hivi vijana sasa hivi wanaenda tu wanajiolelea. Hawaangalii koo, hawaangalii kabila, hawaangalii mila, hawaangalii desturi. Hao wanaenda kuoa tu vijisichana, sijui vijisichana vya wapi, maskini ya Mungu, wanaenda wanajichukulia wanaoa. Na wasii sana Watanzania wenzangu. Na wasii sana tuangalie wake wa kuoa, tusilete vurugu majumbani tukaonekana tunapenda sana kuoa wake wawili wawili, wake wanne wanne, wake sita sita. Umeoa huyu umeacha, umeoa huyu umeacha, kwa sababu unaoa unaacha, unaoa unaacha, kwa sababu hujachunguza mila na desturi na hujamchunguza mwanamke tabia yake. Kwa sababu sasa hivi Tanzania wanawake wote wana tabia mbaya, wote wana tabia mbaya. Sasa ili upate mke mwema ni lazima ufanye uchunguzi, sio kurupuke kurupu kama chafya. Kaa tulia, angalia huyu anafaa kuoa, je, maadili yake yakoje? Alafu ndugu yangu oa.